Mambo vipi?
Safi ndugu yangu, kwema.
Uko poa?
Namshukuru Allah niko vizuri.
Mimi naamini sana wewe una sauti kubwa, unatoka sana sauti na una pointi za maana. Haya, timua timua kule kwa mtani pale. Sababu ni wewe pale pale Mwanza au?
Goli la Faisal pia limechangia, ila kwa ujumla ndani ya bodi ya Simba hakuko sawa. Sio kwa sababu ya goli la Faisal tu. Huko nyuma kuna makando mengi sana. Sema baada ya matatizo yaliyotokea goli la Faisal, pia ndio kulikuwa nafasi nzuri kwa sasa kuongea wao ndani ya bodi. Inawezekana ameongea, ukiona leo Kaduguda anatoka anaongea hadharani. Maana yake ashaongea na bodi, mwafaka hujapatikana. Kama ni bodi tu nitoke niongee, wananchi wana Simba wenzangu pia nisikie ndani ya Simba kuna nini. Ukiona jana Kasim Dewji amekaa kwa studio anaongea vile. Maana yake ashaka ndani ya bodi ameshaongea kwa asikilizwi. Ameamua kutoka hadharani kwenye media aongee vile. Ukiangalia ukasikiza wote hao wanaingia kifua nani? Kocha. Wote waambia kocha mzuri tu, sisi ndio matatizo. Lakini nashangaa jana jioni kocha anatimuliwa. Na ukimsikia Kasim Dewji anakuambia kwa maneno ya bodi, kila analopanga la kwao. Wakimpa CEO ndio mtekelezaji, sio atekelezi. Mpaka yeye mwenyewe anashangaa nguvu anaipata wapi huyu CEO. Kwamba na ukiangalia jioni kocha afukuza, maana yake CEO ndo tatizo la kumfukuza huyo kocha, lakini sio bodi. Na maana hata bodi yote hajaridhika kwamba kocha aondoke zaidi ya CEO, kwa sababu CEO ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Yeye ndo kwa mujibu wa Kasimu. Yaani yeye ndo na bodi, yeye ndo kakamata, yeye ndo kakadani kutoka Mo, yeye ndo iko juu wa pili yake. Hao wote wabakia wote chini mbulula. Kwa hiyo na mimi ndo tatizo kwa timu wa watu.
Unafikiri kwamba hii ingekuwa upande wako sasa, wa upande wenu nyinyi Yanga, mmekosa ubingwa wa ligi, mmekosa FA, lakini pia na Simba wamewafunga. Kama ni kocha angebaki salama kwa upande wenu?
Kocha kama Nabi kwa ubora wake angebaki salama. Kwa sababu tumeona issue kocha kama Nabi kwa ubora kwa Nabi ambalo anaonyesha zile mechi 9 za mwisho msimu uliopita. Kocha hawezi kumfukuza, tungembakisha kwa sababu tuliona issue
Yaani mmepoteza vyote hivyo na mtani pia amekufunga.
hata msimu uliopita tumepoteza vyote, Nabi hatujamfukuza. Mechi ambayo tumefungwa na tumefungwa FA kama unakumbuka. Lakini kocha hatujamfukuza, tumemwacha. Tukampa tumpe muda, tumtafutie wachezaji waliokuwa bora na tumeona leo anafikisha hapa. Tungemfukuza Nabi, tungefika hapa tulipofika. Labda tukitafuta kocha mwingine pia angeanza upya. Lakini tulimvumilia Nabi. Tumekosa ligi, tumekosa FA, tumefungwa na mtani finali. Lakini tukamwambia Nabi tubaki, tutafute watu. Tumetafuta watu wenye uwezo kuliko wale tulikuwa nao msimu uliopita. Tumeona mechi ya mwisho kufungwa ile kocha Nabi na mechi katika ligi ni mechi ya Azam, mechi ya kwanza kabisa na Azam. Mechi kwenye FA kafunga mechi ya mwisho na Simba finali, mpaka leo hajafungwa mechi yoyote katika mechi za kimashindano hizi za ndani. Kwa hiyo kwetu sio tatizo. Hata Simba tatizo ni nakwambia yule Babla, na sisi naomba dua wana Yanga. Yule Babla wasimtimue ili pale ndani kuharibike. Labda Mo akimfukuza na Babla tu pale kutatulia. Na sisi tunaomba dua ili pale kwa kubovu huyu Babla Mo amsikishe baba huyu asimtoe. Yeye kule kuvurugana wakati miaka 10 kwanza. Sisi tulikaa miaka 4 tumechoka hivi mpaka tunavyotuona. Simba alikaa miaka 5, sio mwezaji kwa miaka 5 mpaka miaka kama waliweza.
Usimtafute shabiki wa Simba akwambie siri kwa nini walivumia miaka 5.
Akenki uliza wenyewe anakuambia wengi Simba Mo wamekaa miaka 4 huko nyuma hajui shida wenzao walipata miaka 5. Lakini sio wenzao walipata tabu sana. Kwa mimi kikubwa naomba dua tu Babla abaki, lakini Babla ndo tatizo la klabu ya Simba. Yaani ni kweli mimi naomba dua Babla asiondoke. Lakini Babla ndo tatizo. Bodi nzima hamtaki. Ukiona jana mpaka anatumwa Kasimu aende kuongea. Maana Kasimu ameongea ndugu yake Mo. Ile nguvu ameipata kwa sababu tu wale wenzake watakwambia wewe nenda wewe, si ndugu yako Mo kaongee wewe. Sababu tukiongea mimi nitakwambia mgombanishe, nenda wewe. No.
Basi nikushukuru sana kwa hayo machache, nikushukuru.
Asante, nashukuru sana ndugu yangu.
Okay, asante. Mjadala bado ni mpana sana. Hapa hapa Karume, usahau kwamba hiki ni kijiwe cha kahawa. Unavyowaona nimeshawahi kusema kwamba wanaojua soka, wanajua sana soka. Ukija na data zako za uongo hapa utaumbuka. Mwenyekiti wa wadau wanakusikiliza, sauti ndio kitu kikubwa mpaka uko nyuma huko pia wanakusikiliza wewe. Umesikia kile ambacho tumekileta mezani, timu wa timu ambayo imehamia Simba, bundi yametanda. Unawaambiaje sasa viongozi wanakusikiliza?
Kwa majina matatu naitwa Nasibu Khalid Almas.
Sawa.
Kiukweli kuna vitu huwa vinaishi kwa formula. Ukishaanza kukosea formula tarajia atakuja. Huwezi ukamleta mwalimu wakati huo ulishamsajilia na una analysis anayejua kuwa analysis wachezaji. Kati ya wachezaji ulionao wengi waliokupa mafanikio, waliobaki wengi ni wazee. Alafu unamleta kocha, uishatoka wakati umemleta kocha, uishatoka pre-season uko Morocco, umekuja hapa game kama mbili tatu umepigwa, alafu unamleta kocha kuja kutaka akupe mafanikio kwa game ambako kwa wachezaji ambao hakuwaleta yeye. Ni kosa. Hiyo ni sawa na kuvaa kiatu kisha ukapiga socks juu. Anayejua mwenye akili ataona huyu bara kachemka. Kiukweli uongozi ndio umecheza Simba, kwa sababu uongozi siku zote huwa una watu pale kwenye management yake na maafisa wanaozunguka wenye maono kwa ajili ya timu. Na unapotaka kusema unataka kuwa bingwa, ni lazima ufuate protocol zile za bingwa anapatikanaje.
Kwanza uwe na mwalimu. Pamoja na kwamba kila mwalimu anapokuja lazima avute wachezaji, lakini lazima awatazame wale wachezaji wataendana na yeye, na kama ataona kuna maeneo ambako bado hawatompa mchango anaotaka yeye, wampe fursa aweke. Kwa kimsingi Pablo ni mbuzi wa kafara tukatolewa, lakini alipaswa aendelee kubaki ili wamtazame katika msimu mmoja uliobaki katika mkataba wake, wampe watu. Wakishampa watu ndio waanze kumchukulia hatua endapo hatufanikiwa kuleta kile ambacho anataka. Mohamed alisema Mheshimiwa Rais wa muda wote wa kudumu wanavyomuita, ila sijui kama ni wa kudumu wa heshima.
Wenyewe wamempa hiyo nafasi wenyewe.
Yes, alisema anaweka bilioni 20 mane za pesa kwa sababu anaenda compete kwenye Afrika, kupambana na timu kubwa kama Mazembe, kupambana na timu kubwa kama Ahly. Tafsiri yake ni nini?
Wydad Casablanca usisahau.
Yes, Wydad ambao ni mabingwa kwa sasa. Tafsiri yake ni nini? Ni lazima ujaribu kuhandle wachezaji wazuri ulionao kwa kutumia gharama yote, lakini pia utuletee na wachezaji wengine. Mjomba, wewe unaenda kumleta Duncan Nyoni, alafu wakati Duncan Nyoni ambaye ndio kiungo mshambuliaji atakayewapelekea washambuliaji, anamkuta mpira anaupeleka kwa Boko, mpira anaupeleka kwa Mugalu, mpira anaupeleka sijui, ambao kimsingi washakuwa na umri mkubwa. Unatarajia nini? Alafu baada ya hapo unamfukuza kocha. Uongozi ndio umechemka. Na point aliyokuja nayo Kaduguda, huyu mjumbe anasema Kaduguda sijui ni mtu anataka kula sijui ni nani. Ni kumkosea kiongozi aliyewahi kuongozwa naye. Yaani yeye alikuongoza alafu unamkosea heshima kwa kusema anataka kula. Kama kula sasa kula. Au sio? Kimsingi mjomba, Simba wamechemka wenyewe. Na nilichokiona msimu huu ni hiki, wanaanza kujifunza kwa Yanga.
Kimoja. Wewe kwenye kipi?
Yes. Wanaanza kujifunza kwa Yanga kwa hili. Ujue Yanga baada ya kugundua hafanyi vizuri katika misimu minne, alichokifanya mechi za mwisho akamleta Nabi ili Nabi aje ascan kikosi kikiwa kwenye mechi za kimashindano. Sio kama naelewa?
Sawa.
Akawa anakaa kwenye benchi anawatazama wachezaji akajua huyu ananifaa, huyu hanifai, huyu ananifaa, huyu hanifai. Game za ligi zikaisha, akakaa na management kwamba jamani, kwa kikosi hiki ubingwa hatuwezi. Ili tuwe mabingwa, leta huyu, leta huyu, leta huyu. Na combination ili tuipate, tunaanza kuchukua wachezaji wawili watatu ambao kiasili wanakubaliana kwa lugha. Hapo unamkuta Bangala, hapo unamkuta Mayele, hapo unamkuta Moroko, hapo unamkuta Dejuma. Kuna nyakati Kiswahili kinawapa shida, wanaongea Kikongo ili watengeneze mashambulizi, na ndio maana kila anapopiga pasi Juma inaambatana na lugha ya Kikongo, mjomba, hiyo anaweka. Kwa kimsingi ile combination ikapatikana kupitia wachezaji wa timu hii ya.
Moja.
Na cha pili wakaona management haiwezi kwenda sawa bila kumpata mtu kama huyu Mrundi anaitwa nani? Kaze.
Cedric.
Kazi ya Kaze ni kutafsiri yale maneno magumu ya Kifaransa ambayo yule mjomba Profesa Nabi hawezi anaweza kayazungumza na watu wenye Kifaransa kidogo kidogo wasimuelewe. Akaamua kuletwa yule. Sasa hivi Yanga inavyoenda, Simba wataendelea kujifunza sana, kwa sababu pale kuna watu ambao mpira wanaujua wako pale. Na labda kwa kumalizia tu, kwa sababu kuna maneno mengine nikiyasema kesho watu watakatani sio mwenyekiti hapa.
Malizia.
Kwa kumalizia na kutengeneza heshima kwa kwenye kikao, kiukweli Simba ili warudi sasa kwenye ile kiwango chao walichokuwa nacho, itabidi waombe radhi kwanza mashabiki wa mpira wa Tanzania, kwa sababu wanatuambia wao ndio mfano wa mpira Tanzania.
Zungumza. Zungumza.
Huo mfano wa mpira Tanzania unaanzaje kuvaa kiatu halafu socks uweke juu? Nani atajifunza? Yaani sisi tujifunze kuanza kumfukuza kocha, unamleta kocha, unashindwa kumtimizia majukumu, unamtimua baada ya kufanya vibaya, alafu unataka sisi tujifunze kwako. Tujifunze nini? Kimsingi hajapewa haki ya kusikilizwa au kuhimiliwa Pablo, na hapo ndipo dhambi na ukitenda dhambi haishii hapo tu.
Utaendelea kukutathmini.
Yes, kwa sababu kimsingi wapo uliowakosea, tarajia na nyie mtakosoana. Si unamuona huyu mzee Kaduguda, mzee Rage, wale ni watu wakubwa sana kwenye Simba. Haipo aina yoyote ambayo unaweza kuwakosea heshima ukawavua usimba wao, ukajipa usimba wewe ulioko hapa kijiweni, wao usiwaite Simba. Haipo. Ni Simba, wanaijua Simba, wana uchungu na Simba, wanaipambania Simba day to day. Amini usiamini, wale wana kitu wanakijua. Na namba moja wa Simba ndio chanzo.
Watatumiana sana.
Mimi nikidunda dunda hapa katika kijiwe cha kahawa Karume. Hayo ni madini ambayo umesikia kwa wadau wa soka wakizungumza kile ambacho wanacho katika ubongo wao. Nimekwambia hapa ndio panapozaliwa soka, na ukitaka kupata madini sogea hapa utakutana nayo. Jina langu ni David Felician. Kiniambia jezi nitakayovaa pale Msimbazi, kijana mdogo anaitwa Sako, namba 10 na
Namba 10.
namba 10. Lakini pale Jangwani pale navaa jezi ya kijana kutoka Zanzibar, Faisal Salum Toto. Nikimaliza hivyo, nikuombe tu usisahau kusubscribe na
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, rich, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.